Inasema ya kwamba wakati Meshaki, Shadraka na Abednego wamekaa mbele ya mfalme, wakamwambia, sikiliza mfalme, hauna sababu ya kuendelea kuongea sana, tusikilize. Haleluya. Sisi hatutaitumikia hii Mungu wala kuabudu. Haleluya. Tunajua tuna Mungu ambaye anaweza kutuokoa. Ukisoma mstari wa 17 na 18 pale, kuna kauli ya kishujaa ambayo hawa watu wamefika mahali wanaitamka.
Mstari wa 16.
Ehe.
Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadreza, hamna haja ya kukujibu katika neno hili.
Ndio. Ehe. E Nebukadreza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili.
Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto.
Kama ni hivyo, Mungu tunayemtumikia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema amen, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo Mungu unayemtumikia akuokoe na kila mateso yanayokukabili kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Ikiwa yuko Mungu wa kweli unayemtumikia katika madhabahu haya na unamwabudu katika roho na kweli, asinyamaze jioni ya leo utakapopaza sauti yako kuliitia jina lako juu ya shida yako, kuliitia jina lake juu ya mateso ulionayo, kwa sababu yeye ni Mungu ambaye hajawahi kumwaibisha mtu anayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kweli walifanikiwa kuwatupa kwenye tanuri la moto. Nisikilize. Walifanikiwa kuwatupa kwenye tanuri la moto, lakini hawakujua ya kwamba kuwatupa kwao kwenye tanuri la moto yalikuwa ni maandalizi ya Mungu wa miungu, Jehova, kutokea juu ya maisha yako. E Bwana, Bwana wa majeshi alijidhihirisha na akajifunua. Sema amen. Mwambie jirani yako, huo moto unaoona kwenye maisha yako upo ili Mungu atokee. Biblia inasema wakati wamewatupa, cha kwanza kilichoonekana ni kwamba wale waliokuwa wanawatupa wao wenyewe waliungua moto wakateketea wakafa. Lakini wale kina Meshaki, Shadraka na Abednego walikuwa ndani ya moto, lakini Biblia inasema ndani ya lile tanuri la moto, Biblia inazungumza inasema wakati mfalme anaangalia hakuona watatu tena, hakuona watatu tena. Akawaita wale mawaziri na waliwali akawauliza, je, hatukutupa watu watatu ndani yake? Haleluya. Mbona naona ya kwamba mle ndani ya tanuri hakuna mtu mwingine ambaye huyu sio wa kawaida. Nataka nikwambie unaye mtu ambaye sio wa kawaida, naye ni Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza, kwenye jaribu lako unaye Mungu ambaye sio wa kawaida. Aya, ni wakati ambao aende atokee kwa jina la Yesu. Haleluya. Nachoongea naeleweka? Kama unanielewa punga mkono na umpige Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza, anasema hatukutupa watu wanne. Haleluya. Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego asingeabudiwa kama wasingetupwa kwenye moto. Na ndio maana nimesema usiogope chochote, kwa sababu kwa kadiri kitu chochote kinapoinuka juu ya maisha yako, iwe ni ugonjwa, iwe ni hali ngumu ya kimaisha, sikiliza nikwambie, ni wakati ambao Mungu anakutengenezea mazingira ili kusudi aweze kuonekana. Hata wale familia yako waseme Mungu wa fulani anapaswa kuabudiwa, Mungu wa fulani anapaswa kufuata. Kanisa analoabudu tunatakiwa kwenda huko kwa sababu tumemuona Mungu akimtetea katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wanategemea wasikie tu taarifa mbaya juu yako. Haleluya. Watu wanategemea tu wasikie taarifa mbaya juu yako. Hawategemei kusikia taarifa njema. Lakini habari njema ni hii jioni ya leo, Mungu anaenda kuwashangaza maadui zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yale wanayoyategemea juu ya maisha yako hayatatokea, hayatafanikiwa, bali Mungu wako atashinda katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimekuja kukuambia jioni ya leo, mtu wa Mungu usiogope, asema Bwana wa majeshi aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ipo au ndo swaumu imekaza sana? Mbona uchangamuki? Sema amen na haleluya. Haleluya. Mimi nafikiri tukifunga ndo tutakuwa na nguvu zaidi. Pigia Yesu makofi mengi ya.
Haleluya. Unapokuwa mwishoni mwa mwaka lazima uhakikishe kila majira mabaya yaliyokukamata mwaka huu 2025 yasiendelee kukukamata katika jina la Yesu aliye hai. Na hiyo ni lazima utangaze msimamo wako leo mbele za Bwana ya kwamba mimi fulani sitakubaliana na hali hii ambayo imenitesa tangu Januari mpaka leo. Sitavuka nayo kwa jina la Yesu. Kama kanisa hatutavuka katika mazingira ambayo tunaona hayafai kanisani, tunayabadilisha leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ili kusudi Mungu wako atambulikane, lazima kuna mahali upite. Unanielewa mzee wangu? Ili kusudi Mungu aonekane anaweza kutenda, lazima kuna mahali utapita, upende usipende. Bwana asifiwe sana. Mungu wa Danieli asingeonekana kama asingewekwa kwenye tanuri, kwenye tundu la simba. Haleluya. Maana yake ilibidi wamkamate Danieli pamoja na maombi aliyokuwa naomba usiku kucha, mchana amefungua madirisha naomba. Biblia inasema ya kwamba mfalme aliweka marufuku kwamba asisikike mtu yeyote anayeomba kwa jina la Mungu mwingine. Haleluya. Lakini bado akamkamata Danieli, wakamtupa kwenye tanuri la simba, alafu kwenye lile tundu la simba wakaweka na jiwe juu, wakamwacha huko wakijua wamemmaliza. Haleluya. Asubuhi wanakuja waangalie kama kuna mifupa tu mule. Haleluya. Habari njema ni kwamba wanashangaa simba wako hoi, yani manake hawawezi hata kuachama midomo hivi. Cha ajabu ndio wanacheza na Danieli mle ndani, wanacheza na Danieli. Na yale masimba wakuyapa chakula kwa muda kadhaa, ili akishushwa tu Danieli arukiwe juu haraka atafunwe. Lakini ili Mungu wa Danieli aweze kutokea, lazima Danieli awekwe kwenye tundu la simba. Lakini pamoja na kuwekwa kwenye tundu la simba, simba walioumbwa na Bwana walitii sauti ya Bwana. Huo ubaya waliokuwekea hautakumaliza katika jina la Yesu. Nasema ugonjwa walioweka hautakumaliza katika jina la Yesu. Hata kama wamekufilisi, umebaki hauna kitu, nasema hautafia hapo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unapoona hali fulani, anza kuchangamka, mwambie Bwana, kwa kadri huu ugumu unapoona ndivyo ninaona sasa, kumbe Mungu naenda kutokea hapa, ndipo naenda kutokea. Sikiliza, hakuna kitu kinakuja kirahisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ninajua nikiwa naongea ninaelewa. Kuna watu wapo hapa mioyo yao imeinama kabisa, wamechoka, wamekata tamaa. Na ndio maana Bwana anataka kukuinua leo ili kusudi usije ukavuka kwa hali hiyo mwaka ujao. Ukaingia kuvuka, tumeshavuka. Yani kuvuka sasa hivi tumeshafanya nini? Kuvuka tumeshavuka. Watu wa imani hatusubiri ile siku ndio tuvuke. Haleluya. Tumeshavuka, tunasubiri tu tuingie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupo tayari mwaka 2026. Kwa hiyo wanaotutafuta wakisema watatubaliza hapa, wenzetu tushavuka. Haleluya. Tikisa jirani yako mwambie na wewe vuka kwa damu ya Yesu aliye hai. Haleluya.